Raia wa Gaza limesema kwamba shambulio la Israel kwenye eneo la huduma za kibinadamu kusini mwa Palestina liliua watu 40 na wengine 60 kujeruhiwa. Shambulio hilo limeikumba Al-Mawasi katika mji mkuu wa kusini mwa Gaza wa Khan Yunis, ambao uliteuliwa kuwa eneo salama la jeshi la Israel mwanzoni mwa vita, huku makumi na maelfu ya Wapalestina waliokimbia makazi yao wakitafuta hifadhi. Hata hivyo, jeshi la Israel mara kwa mara limekuwa likifanya operesheni ndani na karibu na eneo hilo, ikiwa ni pamoja na shambulio la mwezi Julai ambalo walisema walimuua mkuu wa jeshi la Hamasi Mohamed Deif, ambapo mamlaka ya afya ya Gaza ilisema pia liliua zaidi ya watu 90. Afisa wa ulinzi wa raia wa Gaza Mohamed Al-Mughaib ameliambia shirika la habari la AFP mapema Jumanne ya leo kwamba maiti 40 na majeruhi 60 walipatikana na kuhamishiwa katika hospitali za karibu kufuatia shambulio hilo. Amesema wahudumu ambao bado wanafanya kazi ya kuokoa watu 15 wanamgambo wa Hamasi ambao walikuwa wakifanya kazi ndani ya kituo cha amri na udhibiti kilichowekwa ndani ya eneo la huduma za kibinadamu huko Khan Yunis. Taarifa hiyo imesema mashirika ya kigaidi katika ukanda wa Gaza yanaendelea kutumia vibaya miundombinu ya kiraia na kibinadamu, ikiwa ni pamoja na eneo lililoteuliwa la huduma za kibinadamu kutekeleza shughuli za kigaidi dhidi ya taifa la Israel na askari wake. Hata hivyo, Hamasi katika taarifa yake imesema kwamba madai ya wapiganaji wake kuwepo katika eneo hilo ni uongo mtupu. Katika kipindi cha vita, Israel imerudia kuishutumu Hamasi kwa kutumia raia kama ngao za kibinadamu, tuhuma ambayo kundi hilo inaikanusha. Takwimu rasmi za Israel zinaonyesha kuwa shambulio la Hamasi la Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israel lilisababisha vifo vya watu 205,000 na watu 251 mateka, ambapo 97 kati yao bado wanazuiliwa huko Gaza, wakiwemo 33 ambao jeshi la Israel linasema wamekufa. Aidha, shambulizi la Israel katika ukanda wa Gaza hadi sasa yameua takriban watu 40,988 kulingana na Wizara ya Afya katika eneo hilo. Mimi ni Jafeti Jafeti wa Uhai Online TV.